Sintofahamu imeendelea kutawala katika sakata la utatuzi wa mgogoro wa ardhi katika pori tengefu la Loliondo, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamelaani tamko la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ambalo wamesema linaweza kuvuruga amani, lakini wameungana na kauli ya waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe ya kubainisha mpaka wa kilomita 1500 kwa ajili ya uhifadhi. Taarifa Jamila Omari inasoma hapa studio na Kibwana Dachi.
Siku chache baada ya baraza la halmashauri ya wilaya Ngorongoro kutoa tamko la kupinga hatua ya waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe wa kubainisha mpaka wa eneo la kilomita 1500 katika pori tengefu la Loliondo na kuwekwa alama za kudumu ifikapo Machi 30 mwaka huu, baadhi ya wakazi hao ambao kwa pamoja wamepaza sauti zao na kusema kuwa kutokana na shughuli za kibinadamu kushamiri kwa wingi kama vile ujenzi wa maboma ya kudumu na shughuli za ufugaji katika baadhi ya maeneo muhimu ya pori tengefu, kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, na hivyo wanapongeza hatua alizozichukua waziri wa maliasili na utalii ili kunusuru pori hilo kupoteza sifa ya kuwa pori tengefu.
Hivyo basi, kwa kauli yao ya kutamka kwamba wao wanalaani, mimi ningemuomba Waziri Maghembe asisubiri kutumbuliwa, achukue hatua za kisheria, asimamie sheria.
Kitendo cha ng'ombe kuingizwa kwenye kitalu cha OBC cha uwindaji, kuna makazi holela ya jamii wa Maasai kule, kuna uharibifu wa vyanzo vya maji, mpaka ng'ombe wanaingizwa Serengeti. Hiyo si halali, sio haki. Na hao ma NGOs ndio wamehamasisha watu wa Kenya walete ng'ombe.
Na pia tuje kuona faida za NGOs zinazoleta mapambano kati ya mwekezaji anayetusaidia kama vijana na wakazi wa Wasso. Kwa hiyo tunashauri madiwani wasituondolee wawekezaji wanayetusaidia.
Akiwa wilayani Ngorongoro wiki iliyopita, Profesa Maghembe alifanya ziara ya kushtukiza katika pori tengefu na kutembelea baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la kilomita 1500 ambalo ndio kiini cha mgogoro wa muda mrefu, ambapo waziri huyo alitoa maelekezo ya kubainishwa mipaka muhimu na kuwekwa alama za kudumu, shabaha ikiwa ni kulinda uhifadhi wa pori hilo pamoja na hifadhi ya Serengeti.
Lakini eneo hili la kilomita za mraba 1500 hilo lazima litengwe kama eneo la hifadhi.